Naam, tunaendelea sehemu ya pili tulipoishia. So utacheza na threshold na range. Utaplay hapo.
Salamu zikufikie, shukrani nyingi sana za dhati kwako. Najua ulijitoa kwa ujasiri mkubwa sana, ukaweza kunilea mimi mpaka nikafikia hapa leo. Asante sana mama yangu. Salamu. Asante sana mama yangu. Asante sana mama yangu. Asante sana mama yangu. Salamu zikufikie, shukrani nyingi.
So nadhani unayaona matokeo kwamba zile SS zinapungua. Sasa wewe utacheza na hii range na threshold mpaka utakapohakikisha kwamba vocal yako imekaa sawa, zile SS zimetoka. Lakini angalia usiweke range nyingi sana na threshold nyingi sana kiasi kwamba ukaathiri vocal yako. So utaweka kiasi ili mradi tu zipungue kidogo, maana yake hauwezi ukazimaliza kabisa, bali zitapungua tu ili zisilete sana usumbufu kwa msikilizaji.
Asante sana mama yangu. Salamu zikufikie, shukrani nyingi sana za dhati kwako.
Nikitoa,
Asante sana mama yangu.
nikiweka,
Asante sana mama yangu. Asante sana mama yangu. Asante sana mama yangu. Salamu zikufikie, shukrani nyingi sana za dhati kwako. Najua ulijitoa kwa ujasiri mkubwa sana, ukaweza kunilea mimi mpaka nikafikia hapa leo. Hakika siamini kwa mapito niliyopitia. Wewe ndiye uliyesimama na mimi niliyopitia yote, lakini bado ulinishika mkono na kuweza kunisimamisha mimi kama mwanao.
naam, maybe kama hivyo. Ni wewe mwenyewe sasa utacheza nazo hizo kwa muda wako. So mi kwa sababu ya tutorial nimekuelekeza tu kama hivyo, lakini wewe nadhani una muda wa kutosha. Utacheza nayo, utacheza na range, threshold hizo mpaka utahakikisha vocal zako zinakaa sawa, zile SS zinaondoka ama zinapungua. Na imani haziwezi zikaondoka kabisa, sababu lazima S itamkike, lakini tunaondoa tu zile S, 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 S zilizozidi sana au zile t, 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 t zilizozidi sana. So kwenye option nyingine hapa chini ukiangalia type hii hapa ni aina ya muonekano wa hii frequency. So hapo unabadilisha tu muonekano kama unavyoona hapa, mimi nimetumia muonekano hivi. Mara nyingi unapoifungua hii DeEsser inakuwepo ina muonekano huu. So unaweza ukabadilisha type kwa click hapa ikawa ya muonekano hivi, lakini bado ikawa inafanya kazi vile vile. So hapo utachagua tu muonekano, ndio maana ya hii type.
Asante sana mama yangu. Salamu zikufikie, shukrani nyingi sana za dhati kwako. Najua ulijitoa
So ni muonekano. Kwa hiyo kuna muonekano huo, kuna muonekano huo, kuna muonekano huo, kuna muonekano huo. Ipo mionekano miwili hapo kwenye type. So mimi nilitumia huu,
kwa ujasiri mkubwa sana,
lakini pia unaweza kutumia huu. Hii haibadilishi maana, bali ni muonekano tu, ni view tu au appearance. Na hapa mode split hii na yenyewe ni nanili wide band, ni muonekano ambao una hii sasa inatanua,
ukaweza kunilea mimi mpaka nikafikia hapa leo. Hakika siamini kwa mapito niliyopitia.
hii inatanua na yenyewe pia ni muonekano tu. Lakini hizi frequency hizi hii sasa unaweza ukatumia kama kukata. Mfano ukiweka huku naona inakata low, kata low 1K, kata 2K, 4K.
Wewe ndiye uliyesimama na mimi niliyopitia yote, lakini bado ulinishika mkono na kuweza kunisimamisha mimi.
Hizo ni frequency. So, kama una uwezo wa kuzichezea hizi frequency unaweza ukazichezea, lakini angalia usibadilishe maana ya vocal yako ukaharibu mixing yako. So hiyo ndio de-esser. Zipo de-esser za aina nyingi sana, zipo de-esser za aina nyingi sana. Okay, maybe tuangalie de-esser nyingine. Hii nitaifunga, hii nitafungua de-esser nyingine, maybe kuja kwenye dynamic hapa, de-esser stereo. Hii ni de-esser stereo. Kuna de-esser stereo, kuna de-esser stereo mono. Zipo za aina nyingi sana. So una prefer wewe mwenyewe utatumia ipi. Mfano kuna hii, kuna hii. So kilichokuwepo kule na huku ni vile vile tu, hamna tofauti. Kwa utacheza tu na threshold, split kule tumeona ilikuwepo, frequency ipo, side chain sehemu ya muonekano hapa ipo, attenuation. Kwa hiyo mambo ni yale yale, tofauti ni muonekano tu. Na nadhani tofauti zake zinakuwepo tu ni muonekano, maybe kimeongezwa na kitu kingine kama hiki. So kwa tukitumia hii,
Asante sana mama yangu, salamu zikufikie, shukrani nyingi sana za dhati kwako. Najua ulijitoa kwa ujasiri mkubwa sana ukaweza kunilea mimi mpaka nikafikia hapa leo. Asante sana mama yangu, salamu zikufikie,
kwa hiyo hii na yenyewe matumizi yake ni kama ile ile tu, matumizi yake ni kama ile ile. Kwa hiyo kwa mfano kwa mfano umetengeneza setting yako ndo hii hapa ya de-esser.
shukrani nyingi sana za dhati kwako.
Kwa mfano ndo hii hapa sasa. Sasa hapa unaweza ukatengeneza preset ambayo siku nyingine kama umeitumia vizuri de-esser yako hapa, unaweza ukatengeneza preset ambayo itakusaidia siku nyingine, ili ukija usifanye tena kitendo kama hiki, bali yake utafungua preset. So kwenye hii plugin unatengeneza preset kwenye hii plugin hapa. Utaingia hapa upande wa kulia kuna kialama kama kina pembe nne hivi, utakibonyeza hivi. Kuna sehemu hapa imeandikwa load preset na kuna save preset. Sasa hapa load preset una load kama hii plugin imetengenezwa na, yani ilivyotengenezwa hii plugin, kama kuna preset zilikuwepo utumie, ukiingia hapa utazikuta. So ukiklik hapa utazikuta, lakini hii haikuwekwa preset. Sasa kama haikuwekwa preset, wewe unaweza ukatengeneza preset zako mwenyewe. Ukaingia hapo, ukaja hapa save preset, ingia hapo save preset, ukaja hapa ukaandika jina, maybe mi preset yangu nikaita labda Fizzo DeEsser, Fizzo DeEsser, maybe ya kwangu nikaita Fizzo DeEsser, maybe nikaisave tu hivi DeEsser, nikapiga okay. Kwa hiyo hapa tayari nitakuwa nishaisave preset yangu. Kwa hiyo labda siku nyingine nikija nikitaka kufanya kitu kama hiki nilichofanya hapa, sina haja tena ya kuseti huku, lakini matokeo yake nitaingia hapa kwenye preset, nitaload sasa. Nikiload hapa nitaiona hii hapa Fizzo DeEsser. Kwa hiyo nikiklik hivi mara mbili itakuja hivyo. So kwa mfano hapa hata nikipaharibu hivi, maybe tuweke hivi, alafu ndo nimefungua sasa.